Mimi nataka tu niwahakikishie, mnajua tunajenga mambo mingi. Mkikuja State House pale mtakuta bado najenga pia iko, si mmesikia kuna ujenzi inaendelea huko? Mimi najenga huko pia. Tunajenga affordable housing, tunajenga markets, tunajenga hostels, tunajenga barabara. Hiyo kazi yote inaendelea na mimi nasimamia kusukuma ujenzi. Na wakati tunajenga State House, tunajenga affordable housing, manyumba karibu 150,000, tunajenga markets inafika karibu 200 plus, tunajenga mabarabara kilomita nyingi. Pia hatuwezi kusahau kujenga nyumba ya Mungu. Pia na kanisa tutajenga. Nauliza nyinyi, kwani tunaweza kujenga mabarabara? Ndio huyo mimi najenga sijui hostels, tunajenga markets, tunajenga affordable housing, hata State House mimi najenga, alafu tukose kujenga kanisa? Ah, bana. Vile gavana wetu amesema maneno ya insecurity hapa, ile na kusihi governor, please msitengeneze marungu. Hiyo kazi uniwachie mimi sasa, wacha nishughulike na huyu naibu wangu. Tumeshughulika na hiyo kazi sehemu nyingi. Tulikuwa na matatizo kule Lamu, tumetuliza mambo imeenda chini. Tulikuwa na matatizo kule Pokot, Turkana, Marakwet na kule tumetuliza. Kulikuwa na maneno kule Samburu, tunashughulikia. Hii yenu ya Meru pia nitaishughulikia, na my deputy atawaeleza vile tutasongesha hiyo mambo katika ile kupanua serikali, katika kutengeneza umoja wa taifa. Tumesema hata wale walikuwa nje tuwalete ndani, wale walikuwa wanajihisi wako kando tuwalete katikati, ndio tutembee pamoja. Leo nime swear in PSS, mawaziri wengine wa kuunganisha taifa letu la Kenya.